Na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu katika makala ya Haba na Haba, makala inayoangazia dhana halisi ya utawala bora nchini Tanzania kwa kuleta pamoja wananchi na viongozi kujadili hoja mbalimbali, changamoto na mafanikio. Mimi ni Faraja Samo. Leo hii makala ya Haba na Haba inaangazia umuhimu wa bima ya afya kwa kila Mtanzania, na leo Mohamed Makonda na Vivian Piuza kutoka Radio Shirika ndio wanaokuletea makala hii. Karibu.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tiba ni muhimu kwa kuwa unapoumwa ni swala linalogusa uhai. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na bima ya matibabu au fedha ya kulipia huduma hizo kila unapokwenda zahanati, kituo cha afya au hospitali yoyote, kwani bila hivyo utaugua na hata kukosa matibabu.
Niliuza mashamba, nikauza na ng'ombe, kwa hiyo saizi sina, nimetumia zote zile hela. Saizi sina, ndio nimeamua niombe msaada, wanisaidie hata wanilipie bima, mtoto wangu apate huduma.
Upatikanaji wa bima ya afya kwa kila mtu ni swala ambalo Umoja wa Mataifa na mashirika yake wameendelea kulihamasisha ili ifikapo mwaka 2030 kila mtu bila kujali rika, uwezo au rangi yake awe na bima ya afya. Utekelezaji wa hoja hiyo unaenda sambamba na mpango wa kimataifa wa kuhakikisha kila mtu anapata huduma ya afya popote pale alipo.
Bima inakurudishia gharama zako zote za matibabu, sio kuchangia. Kwa hiyo vitu vilivyo vingi tumekaa nao, tumeingia nao mikataba na tumewasisitiza swala zima la kuepuka tabia hiyo. Na wengi mimi niwashukuru na niwapongeze, wameepuka na wamepunguza kwa kiasi kikubwa sana vitendo hivyo vya unyanyapaa.
Kwa muktadha huo ndio maana hoja yetu ya leo inajadili kwa nini kuna umuhimu wa bima ya afya kwa kila mwananchi. Kwako msikilizaji, tungependa ushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kupitia nambari 0684 22 21 11 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter na Instagram kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tanzania inatekeleza kuanzishwa kwa mfuko wa taifa wa bima ya afya ulioanzishwa kwa sheria namba 8 ya mwaka 1999. Faida mojawapo ya kuwa na bima ya afya ni kwamba ina msaada mkubwa wa kumwezesha mgonjwa kupata huduma hata akiwa hana fedha ya akiba akiugua. Lakini kabla ya kuzama kwa undani katika hoja ya wiki hii, tuwasikilize baadhi ya wakazi wa Zanzibar wakijibu maswali kutoka kwa mwenzetu Mohamed Kabwanga, anawauliza kuhusu umuhimu wa bima ya afya.
Mimi kusema kwa kweli, hii bima ya afya sijui, naisikia tu kwa watu, bima ya afya, bima ya afya, maana sijaifuatilia bado.
Uone umuhimu wake au hujaifuatilia kwa maana gani?
Sijajua umuhimu wake, lakini labda endapo nikapata elimu zaidi kwa mtu akaniambia bima ya afya hivi na hivi, basi naamini nitafuatilia hili jambo ili nipate ujuzi, nijue bima ya afya ni kitu gani na umuhimu wake ukoje.
Dada mwingine hapa, habari yako?
Safi.
Ushawahi kusikia neno bima ya afya ya jamii?
Ndiyo, nishawahi.
Wewe kwa upande wako, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Yusra Saidi.
Yusra, wewe kwa upande wako unafahamu nini?
Bima ya afya ni kipande ambacho yani mtu anakilipia halafu baadaye kinamsaidia katika kupata huduma.
Hicho kipande kikoje?
Ni kipande tu ambacho mtu yani kama vile kipande yani kama kadi hivi ya bima ya afya.
Sasa ni umuhimu gani sasa hiyo bima ya afya?
Umuhimu unayo kwa sababu kuna muda mtu utakuwa huna pesa ya kwenda katika kituo cha afya ukapate matibabu. Kwa hiyo kama una ile bima yako unaitumia kwenda kupata matibabu.
Wewe una bima ya afya?
Mimi sina.
Kwa nini una?
Ndio sina huo uwezo wa kwenda kukata hiyo bima ya afya.
Pembeni yangu pia yupo dada mwingine hapa. Wewe dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Arafa Muhammad.
Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Eh.
Tuambie wewe unafahamu nini ukisikia bima ya afya?
Mimi nafahamu kama ni kipande fulani kinachokufanya ukapata matibabu kwa haraka bila usumbufu wowote ukiwa huna pesa ama unayo pesa, kwa sababu unakuwa ushalipia kabla, tena pale unakuwa huna usumbufu katika kituo cha afya.
Je, ukiwa na bima ya afya unakuwa na ule uhuru kwamba muda wowote ukitaka matibabu unayapata?
Ndiyo, kwa sababu unakuwa una uhakika wa maisha yako.
Asante sana kwa waliojibu maswali na kupata ufafanuzi kuhusu bima ya afya. Tuko na Bwana Bernard Konga, mkurugenzi kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Tanzania, NHIF.
Bima ya afya ni utaratibu ambao umewekwa, mwananchi anachangia kabla ya kuugua, ina maana anatoa fedha zake, then kunakuwa na taasisi au chombo ambacho kinashika zile fedha. Siku anapougua, basi kile chombo ni jukumu lake kwenda kuhakikisha kwamba kinakwenda kulipia gharama za matibabu ambazo mwananchi huyu anakuwa ameshachangia kabla ya kuugua. Bima ya afya ilianzishwa nchini Tanzania miaka ya 1990 ikiwa ni sehemu ya maboresho katika sekta ya afya, na lengo kubwa hapa nilikuwa ni kuongeza ushiriki wa wananchi katika kugharamia huduma za afya. Na ni kweli gharama unazozilipia zinaweza zikawa ni ndogo kuliko zile za ambazo ulitakiwa ulipe. Mfano, kwa kuwa na bima ya afya unaweza kuwa umewekewa kiwango cha kulipia, labda useme ni shilingi 76,800 kwa mwaka. Lakini ukienda kwenye matibabu halisia ya kimsingi, ukibeba shilingi 76,800 unaweza ukaingia na kutoka ukahitaji hela zaidi ya hapo.
Ni Bwana Bernard Konga, mkurugenzi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Tanzania. Utakuja kumsikia tena baadaye.
Wataalamu wanaeleza kuwa bima kwa kila Mtanzania ni swala lenye umuhimu mkubwa kuwawezesha wananchi kumudu gharama za huduma kwenye hospitali binafsi na za umma na kuokoa maisha ya watu wengi. Mwandishi wa Haba na Haba Gabriel Mbwile kutoka Mbeya hapa analeta simulizi ya mkazi wa Namanyere mkoani Rukwa ambaye ameuza shamba na mifugo ili amudu gharama za matibabu ya mtoto wake anayemuuguza sasa.
Naanza safari itakayonikutanisha na Sai Nzenza, mkazi wa Namanyere mkoani Rukwa, ambaye yuko jijini Mbeya kwa ajili ya kuhangaikia matibabu ya mtoto wake. Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Hapa ndipo anaishi Sai Nzenza.
Ndiyo.
Utafanikiwa kuonana naye?
Ndiyo, tutafanikiwa kuonana naye.
Naomba nimuone. Na sasa ninaelekea kuonana na Sai Nzenza ambaye yuko jijini Mbeya kwa ajili ya kuhangaikia tiba ya mwanaye mara baada ya kutelekezwa na mume wake aliyemkimbia baada ya kufahamu ya kwamba mtoto aliyezaliwa ana matatizo kiafya. Kwa sasa hana msaada, tegemeo lake kubwa ni wasamaria wema. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Lini ulikuja Mbeya?
Kuja muda mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 9 ndio nilimleta mtoto wangu kwenye huduma hospitali ya rufaa.
Kwa sasa Sai amekuwa ni mtu anaenda rudi hospitalini, na hii ni kutokana na kutokuwa na pesa ya kumtibia mwanaye, na endapo ingekuwa na bima ya afya huenda nenda rudi hii isingekuwepo.
Mpaka leo hajapata huduma, nikienda wanasema bado tutamtengenezea, tutamfanzia. Mpaka leo hii nahangaika, mpaka leo hii nimekaa tu.
Mtoto wako ana miaka mingapi na unawezaje kumhudumia?
Huyu mtoto wangu ana umri wa miaka 3 na nusu. Alikuwa anaumwa sana, anaishiwa maji na damu, hadi nywele ziliisha hapa katikati, zikabaki humu pembeni, zikawa mvi. Ana mwaka mmoja. Akawa anaongezewa damu, hivyo nimehangaika naye. Ukienda mahospitalini wanasema mbona mtoto umetuletea amechoka, mtoto amechoka. Wanamhudumia hivyo hivyo anapata unafuu. Nikirudi nyumbani nakaa siku 2, mtoto anazidiwa, anarudi tena hospitalini. Mpaka leo hii nahangaika naye mtoto wangu.
Kuna athari gani ambayo imekukuta?
Niliuza mashamba, nikauza na ng'ombe. Kwa hiyo saizi sina, nimetumia zote zile hela. Saizi sina, ndio nimeamua niombe msaada wanisaidie, hata wanilipie bima mtoto wangu apate huduma.
Gharama ya vyote hivyo ulivyoviuza ulipata kama shilingi ngapi?
Pata milioni 2, lakini nimeitumia. Kwa hiyo hapa sina hata ya kwela ya kula, nahangaika tu, wananipa msaada watu ndio napata hela ya kula.
Namgeukia Mayasa Saidi ambaye ndiye anaendelea kumpatia huduma za malazi Sai hapa nyumbani kwake Sokomatola jijini Mbeya. Ilikuwaje mpaka ukakutana na Sai?
Alikuwa anatafuta chumba, mimi nikamkuta hapo nje, akasema nina mtoto mgonjwa. Sasa nikamwangalia huyu mtoto anaumwa nini, akasema mtoto ana matatizo, ana nani pembeni, yani haja kubwa haendi, anaendea pembeni. Basi mimi nikasema basi njoo ukae hapa ili kusudi upate huduma za watu watavo kuhudumia kwa hospitali. Ndio akawa amekaa hapa ana muda mrefu.
Narudi tena kwako Sai Nzenza. Na kwa sasa hivi kwa maana hiyo, kwa sababu njia haijazibuliwa bado haijazibuliwa Anapataje haja kubwa?
bado, bado. Haja kubwa anatolea pembeni, utumbo umetoa kwa nje.
Ni taarifa ya mwandishi wetu Gabriel Mbwile kutoka Mbeya. Lakini sio kila asiyekuwa na bima hajataka, bali wengine wanakosa taarifa sahihi ya jinsi ya kujiunga na mfumo huo. Tamko la sera ya afya ya mwaka 2007 linasema kwamba serikali kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya utaongeza wigo ili huduma zitolewazo ziwafikie wananchi wote nchini.
Katika kulitathmini hilo, tunaye Bwana Donald Kasongi, mchambuzi wa sera za maendeleo kutoka jijini Mwanza. Amefanya mazungumzo na mwenzetu Alex Mchomvu. Anasema bado serikali inapaswa kuweka mipango na mikakati zaidi ya kuwafikia Watanzania wote.
Sera ya mwaka 2007 pengine haikuzungumza moja kwa moja kwamba itaingia kwenye bima kama taifa, lakini ndio ilikuwa mwanzo wa wakati huo nchi nyingi zilikuwa zinaanza kutengeneza mifumo hii ya kuhakikisha kwamba raia wake wanapata huduma za afya ya msingi mahali walipo. Na sasa kumekuwa kati ya mwaka 2007 na 2017 sera hii imeishi, lakini kuna sasa hivi kuna rasimu ya sera mpya ya afya ambayo nafikiri sasa inazungumza wazi juu ya swala la bima ya afya kama njia mojawapo ambayo utafiti umeonyesha duniani kwamba nchi nyingi zinaweka mifumo ambayo inawawezesha watu wote kufikia afya ya msingi ambayo ndio bima ya afya.
Pamoja na kuwa na mapungufu kadhaa, serikali ifanye nini ili Watanzania wenye bima za afya warahisishiwe upatikanaji wa huduma hizo za afya?
Katika mfumo mpya ambao unaandaliwa sasa na Wizara ya Afya kwa maana ya serikali ya Tanzania, ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo mmoja wa bima ya afya ambao kwa nchi nyingi pia zimejifunza kwamba mfumo huo si rahisi sana kuandaa. Kwa hiyo nafikiri ni kanuni ya tahadhari kwa wakati tunapeleka huu mswada bungeni uwe sheria, tuhakikishe kwamba kuna ulazima wa raia wote wa Tanzania kuingia kwenye mfumo wa bima ya afya, na kama tunataka kuwa na mfumo mmoja basi tufanye maboresho haraka, kwa maana ya kuhakikisha kwamba tuna kumbukumbu nzuri, kwa maana ya kuboresha huduma, kwa sababu mara nyingi tunapozungumza bima ya afya tunazungumza vituo, majengo, lakini kuna swala la watumishi wa afya, kuna swala la huduma, ubora wa huduma, si ubora huduma tu, sio wingi wa huduma, lakini ubora wa huduma. Na changamoto kubwa katika nchi nyingi katika utekelezaji wa bima ya afya, nafikiri nchi nyingi sasa Rwanda wana coverage ya karibu asilimia 90 na kitu. Sisi bado tuna kwenye bima ya afya nafikiri tuna coverage ya asilimia 33 tu, bado hatujafikia hata asilimia 50. Kwa hiyo tunahitaji maboresho, lakini pamoja na maboresho tunahitaji kuwaelimisha sana wananchi juu ya umuhimu wake, kwa sababu utamaduni wetu pengine katika kugharimia huduma hizi za msingi ni tofauti na mahali pengine. Kwa tuwaelimishe waelewe, lakini tunahitaji utashi wa kisiasa pia wa kuhakikisha kwamba tunawekeza sana katika ubora, kwa sababu kimsingi watu watafurahia sana kuona majengo mengi kuliko ubora wa huduma zenyewe. Kwa hiyo changamoto kubwa itakayotupata ni kuboresha huduma ambazo watazipata watu hawa watakaolipa fedha, kwa sababu tuhakikishe kwamba wakienda kwenye vituo hivi watakwenda kwenye dirisha moja, watapata huduma wanazostahili bila kuambiwa tena kwamba pamoja kwamba ulistahili kupata huduma hizi hazipo au ukazinunue.
Kuna haja sasa ya kuharakisha mchakato wa mswada wa sheria hii ili walau sasa kila mwananchi apate huduma kwa haraka, licha ya changamoto zilizopo.
Utafiti unaonyesha kwamba watu wanahitaji huduma hizi za kupunguzia gharama za kulipia kutoka mifukoni. Huo ndio msingi mkubwa. Na kwa hiyo pengine nafikiri tufanye haraka ya lazima tu, tusifanye haraka ya kuhakikisha kwamba tunakwe kwa maana ya muda. Tufanye haraka kwa kuweka mazungumzo na wadau wote, na tuhakikishe kwamba tumepata maoni ya kutosha, tumejifunza sana mahali pengine walipofanya, tusirudi kwenye mashimo ya makosa yale ambao wenzetu wamefanya, ili tuweze kuwa na mfumo mzuri. Tunahitaji maboresho. Mifumo yote ya mifuko ya bima ya afya imekuwa na migogoro sana kwa sababu ya moja ya kuhakikisha kwamba una ubora unaotakiwa, lakini ukajikuta kwamba huna rasilimali za kutosha kuweza kugharimia, na watu umewaahidi kwamba utawapa huduma wanaostahili. Kwa hiyo nafikiri tupate mjadala ambao wale wenye uzoefu wa kutoa huduma watuambie kwamba tunaweza tukawa na mfumo gani bora ambao ni shirikishi kwa watu wote. Tupunguze hayo makundi mengi. Kuna tofauti nyingi sana za mifumo ambayo imejaribiwa katika nchi hii. Wengine ni ya wakulima wa zao fulani, wengine ni wafanyakazi tu ambao wana vipato vikubwa. Sasa inawaondoa wengi wanaohitaji huduma ya afya kwa kipato kidogo, na sekta isiyo rasmi, kwa sababu tuna sekta kubwa isiyo rasmi. Kwa hiyo tutafute mfumo ambao utawaunganisha wote hawa.
Ili waweze kutuweka katika mfumo mmoja na tuwe na uhakika wa kupata huduma zinazostahili na simwache mtu nje katika mfumo huu.
Mohamed, kama umemsikia vyema mchambuzi wa sera za maendeleo Bwana Donald Kasonge anasema ni vyema kuwe na mipango ya utekelezaji wa kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya ili kujipatia tiba bila kusumbuka kama ilivyo sasa.
Ndiyo Viviani, na inaelezwa bima ya afya ni njia mojawapo inayomhakikisha mtu kupata huduma za afya wakati wowote na mahali popote pasipo kujali hali ya kipato chake. Na upo hapa mfano kutoka Singida ambako mwandishi wetu Teddy Mande alitembelea hospitali ya rufaa mkoa wa Singida kusikiliza maelezo ya familia ambayo wananufaika na bima ya afya.
Hapa nipo wodi namba 7 ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Singida, na hii wodi namba 7 ni wodi ya wanaume. Pembeni yangu yupo mzee Emmanuel Lianga kutoka maeneo ya Misuna ndani ya mji wa Singida. Ananiambia yuko hapa leo ni siku ya tatu amelazwa, anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari. Mzee Lianga, pole.
Asante sana.
Unaendeleaje?
Asante sana. Naendelea vizuri kupata matibabu.
Tuambie faida unayoipata ya kimatibabu ukiwa na bima ya afya.
Faida ninayoipata kuhusu bima ya afya ni kubwa, ni kubwa. Muda wote huwezi kuwa na hela na una shida mbalimbali, lakini ukiwa na bima ya afya unakwenda popote pale. Hali imezidi, vijana anakuja, mama anakuja, hebu twende hospitali bila kipingamizi chochote.
Mungu akupe afya njema na upone mapema.
Asante.
Mzee Lenga yuko na ndugu zake hapa, lakini pia yuko na binti yake ambaye amemkatia bima ya afya. Habari Evelyn?
Nzuri, habari za kwenu?
Kwema. Ehe, matibabu yanaendeleaje?
Matibabu yanaendelea vizuri.
Nini kiliwasukuma kuwa na bima ya afya?
Bima ya afya ilitoka mwanzo kwa sababu nilikuwa nachangia moja kwa moja, ilibidi nikiwa naorodhesha wazazi wangu pamoja na watoto wangu kama tegemezi.
Kuna faida yoyote mmeipata kuwa na bima ya afya kimatibabu?
Faida ni kubwa kwa sababu inanirahisishia, hata kama sina hela napata matibabu kama kawaida. Alafu sio kila siku nakuwa na hela, unaweza kaishiwa, umeishiwa na mtoto anaumwa, utafanya nini? Kwa kweli ina faida kubwa, hata gharama tu imetupunguzia gharama.
Kabla ya kuwa na bima ya afya, mlikuwa mnapata changamoto zipi kwenye matibabu ya mgonjwa?
Tulikuwa na shida kubwa kwa sababu unakuwa huna hela, mgonjwa atatibiwa na nini? Saa zingine ilikuwa ni hatari, sina nitafanya, inabidi ugharamie, sasa sijui utafanyaje.
Nalazimika kumwona daktari aweze kutuambia umuhimu wa familia kuwa na kadi ya bima ya afya. Habari daktari.
Ni nzuri.
Hongera sana kwa majukumu.
Asante.
Hebu tueleze umuhimu wa familia kuwa na bima ya afya.
Naitwa Dr. Ngungu Kuzenza, ni mganga mfawidhi hospitali ya rufaa mkoa wa Singida, lakini pia ni daktari bingwa wa macho. Familia kuwa na bima ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kwetu sisi ambao tunadili na watu ambao wanakuja wanaumwa, ndio hapo unapokuja kugundua kwamba kumbe wanatakiwa kuwa na bima, kwa sababu ugonjwa huu haubishi hodi au haukupi taarifa kwamba ni lini utaumwa.
Changamoto ipi inazikumba familia ambazo hazina bima ya afya wanapokuja kwenye matibabu?
Kwa kweli ni shida kubwa kwa mtu ambaye hana bima ya afya, hasa unapokuwa unaumwa magonjwa makubwa. Mfano, kwa mtu tuchukulia naye mwenye shida mfano ya kisukari au mwenye matatizo ya presha, mtu huyu kila mwezi anatakiwa kuja kuchukua dawa, na dawa hizi bei yake sio rafiki sana. Unaweza ukajikuta kwa safari moja tu kupata dozi ya mwezi mzima si chini ya 60,000 70,000. Sasa jiulize, kwa familia ya kawaida ambayo haina bima, hapo inakuwaje? Lakini anapokuja mtu wa bima, haijalishi umri wake, akishaleta kadi yake, ni mzee, toto, mama mjamzito, wote hao tunawahudumia kwa kutumia kadi bima yao.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza.
Kumbuka msikilizaji, hii ni makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado uko nami Vivian Pyuza na mwenzangu ni Mohamed Ramadhani Makonda. Hoja ya leo ni kwa nini kuna umuhimu wa bima ya afya kwa kila mwananchi. Ujumbe wako sasa unasomwa na Benigna Franci.
Na anayetufungulia sehemu ya ujumbe mfupi kwa siku ya leo si mwingine ni Christopher Alphonse Mwanji kutokea Isimila Stone Age, Iringa, Tanzania. Anasema bima ni muhimu sana, japo siku hizi haina maana.
kwani unakuwa na bima lakini ukienda hospitali na bima unazungushwa kupewa matibabu mpaka unachoka. Ambaye ana pesa mkononi anatibiwa na kukuacha mwenye bima. Kulwa Maduhu toka Machui, Unguja, Zanzibar anasema ndiyo, ni muhimu sana, inasaidia, ila elimu bado haijatolewa ipasavyo. Angeomba wajitahidi kuifikia jamii ishio vijijini. Nimekamata ujumbe wake Shukuru Bahati Dastan Wangara, anasema kiukweli yeye hajaelimishwa kuhusiana na bima ya afya na kwa nini mtu awe na bima. Kibanzi Haruna wa Uhai Kempu, Tabora, Tanzania anasema kukata bima ya afya ni moja ya kujiwekeza, siku ukiugua utapata huduma kwa uhalali. Masudi Chinga wa Nzega, Tabora anasema ni muhimu kwa mtu yoyote anayeithamini afya yake. Nisome ujumbe wako Jomo Chalale wa Tarime, Mara, Tanzania. Bima ya afya ni muhimu sana kwa sababu kuugua kunakuja muda wowote, tena bila hodi. Unaweza ukaugua kipindi huna pesa, matibabu yako yatakuwaje? Ameuliza. Nazareti Mwakipembe wa Kiwira, Tukuyu, Mbeya, ambaye anatuhitimishia sehemu hii ya ujumbe mfupi kwa siku ya leo. Ujumbe wake unasema ni muhimu kuwa na bima ya afya kwa sababu maradhi yanakuja bila kutegemea.
Shukrani Benigna kwa maoni ya baadhi ya wasikilizaji wetu kutoka kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Vivian, kwa mujibu wa serikali ni asilimia 34 pekee ya Watanzania waliojiunga na mfuko wa bima ya afya hadi hivi sasa, huku kikwazo kikubwa kikiwa ni elimu ya bima ya afya. Faraja Samo amezungumza na mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya Bwana Bernard Konga, na kwanza amemuuliza jukumu la kutoa elimu ni la nani?
Kwa sasa sisi kama chombo cha serikali tumepewa jukumu kubwa la kuhakikisha watu wanajiunga na bima ya afya. Kwa hiyo mtu wa kwanza hapa ambaye anatazamwa na serikali na wananchi wanamtegemea atawapelekea elimu ambayo ni sahihi kuhusu swala la bima ni Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Kwa sisi tuna mikakati mbalimbali ambayo tunatoka, tunakwenda mpaka vijijini, tunakwenda kwenye vyombo vya habari, tunaenda hata hiki leo ninachokifanya hapa ni sehemu ya kutoa elimu, kuelimisha wananchi na kuwahimiza wananchi waweze kujiunga na bima. Kwa hiyo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya una jukumu kubwa la kutimiza ndoto hii au lengo hili la serikali la kuhakikisha watu wanajiunga, na eneo mojawapo la kipaumbele ni kwenye eneo zima la utoaji wa elimu.
Mnajitahidi kutoa elimu kama ulivyozungumza, lakini umekiri kwamba bado swala la elimu ni changamoto.
Naweza nikasema elimu ni changamoto, na nikisema elimu ina pande mbili. Kuna kutoa elimu na kupokea elimu na kutekeleza lile ambalo limeelekezwa. Sisi tunatoa elimu kwa kiasi kikubwa sana. Katika hilo kwa kweli tunajisifu na tutaendelea kuongeza mikakati yetu katika hilo. Lakini kuna swala la kupokea elimu, na baada ya kupokea elimu unafanya nini? Nitakupa mfano. Tulienda kwa wakulima wa korosho kipindi cha msimu wa korosho. Unaongea naye, unamwelimisha, anaona kweli, anachukua mpaka fomu anajaza. Sema nikipata tu fedha, mimi ni wa kwanza kuja kulipa fedha kwa ajili ya kujiunga. Fedha zikishafika, ana mipango mingi hapo ndani yake. Anawaza labda, bana ningoja nikanunue baiskeli, nikafunge TV nyumbani, pia naweza nikaongeze mke. Sasa kila mtu ana kipaumbele. Kwa hiyo ndio maana nasema kutoa elimu ni swala la kwanza, kupokea elimu ni la pili, lakini kutekeleza yale uliyoelimishwa ni la tatu.
Unafikiri nini kifanyike ili hili swala la elimu liweze kupokelewa, haswa kwa swala la upande wa pili wa kupokea?
Tuko kwenye hatua za kuja na sheria ambayo itamtaka sasa kila Mtanzania awe na bima ya afya. Sasa likishakuwa ni swala la kisheria, litatoa msukumo. Ni sawa na kwenye magari, ni sheria, ukinunua gari lazima gari iwe na bima. Kwa mtu akinunua gari tu anaweza kukata bima. Sasa ifike wakati mtoto akizaliwa tu baba anawaza kumkatia bima.
Kuna elimu ambayo imefika kwa wingi kama ulivyoeleza. Kuna kazi kubwa na nzuri mnayoifanya mpaka vijijini kabisa. Kuna namna yoyote ya kuwapa motisha wale ambao wanatoa kipaumbele na kufanyia kazi ya elimu mnayoitoa?
Hili swala ni la mashirikiano kwa kweli. Sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, kwanza sisi wenyewe tunatoka kwa kiasi kikubwa. Lakini la pili, kutoa motisha, tunazo namna ambazo tunawapa motisha ambao tunashirikiana nao. Mfano tunasema mtu akileta, sio mtu mmoja, taasisi, labda chuo kimeleta wanafunzi, let's say wanafunzi wake wote, lazima hapo kuna namna ambayo tunakubaliana, tunawapa motisha. Kwa hilo ni kati yetu sisi na yule tunayemuona ni mdau ambaye anatusaidia kutekeleza lile jukumu letu la msingi.
Ni mkurugenzi kutoka Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Tanzania, Bwana Bernard Konga, akihitimisha mazungumzo yake na Faraja Samo.
Tumesikia mengi juu ya changamoto ya kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Mariam Matundu amezungumza na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile, na kwanza ameuliza serikali inawajibikaje kuhakikisha kila Mtanzania kuwa na bima ya afya bila vikwazo vyovyote?
Serikali imeazimia kuja na utaratibu wa bima ya afya kwa wananchi wote, na tunaamini kabla ya mwezi Septemba hili jambo litakuwa limefikia tamati. Nazungumzia Septemba 2019. Sisi kama serikali tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuboresha. Moja ni kuhakikisha kwamba tunatoa huduma ambazo na kuongeza wigo wa huduma kulingana na mahitaji ya wale ambao wana bima, kwa sababu tumeanza bima tuna muda zaidi ya miaka karibia miaka 10 sasa. Huduma ambazo zilikuwa zinatolewa kwa maana ya ndani ya kifurushi mwanzoni zilikuwa ni chache, lakini huduma nazo zimeendelea kuboreshwa. Kwa mfano sasa hivi matibabu ya figo yanapatikana na nini. Kwa hiyo nayo tuna sisi kadri mabadiliko yanapotokea katika sekta ya afya, na sisi kupitia bima ya afya tunafanya maboresho. Lakini la pili, kuna bima nyingine inaitwa CHF. Mwanzoni ilikuwa inakatwa katika kituo kile kile ambacho upo, lakini sasa hivi nayo tumekuja na kitu inaitwa CHF iliyoboreshwa, ambayo mtu akikata ile bima, yeye mwenza wake na wategemezi wanne wanaweza kupata huduma mpaka katika ngazi ya mkoa. Na sisi tunaendelea kufanya maboresho mbalimbali. Tumejaribu kuiga mfano wa kampuni za simu, na sisi tumekuja na vifurushi ambavyo vinalingana na mahitaji ya kila mtu. Kwa hiyo hivi navyo tuko katika hatua za mwisho kuvijadili na kuangalia kama tunaweza tukavitumia.
Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, hao Watanzania 30% walioko katika mfuko wa bima ya afya bado wanakutana na changamoto mbalimbali ikiwemo katika hospitali na vituo vya afya huambiwa kanunue dawa katika maduka ya dawa pamoja na vifaa tiba. Serikali inajipangaje kuhudumia Watanzania zaidi ya milioni 50 wakijiunga wote kwenye mfuko wa bima ya afya?
Sisi kwetu ni jambo la faraja, na niseme tu kwamba hali ya upatikanaji wa dawa sasa hivi ni mzuri sana. Dawa nyingi zinapatikana kwa wastani zaidi ya 90% katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya. Kwa maana yake ni nini? Kwamba na moja ambacho kinawavutia zaidi wananchi ni kwa sababu hali ya upatikanaji wa dawa sasa hivi imeimprove. Lakini kikubwa cha msingi ambacho nachokisema ni nini? Sisi wananchi wote watakapoingia katika utaratibu wa bima, kwetu itakuwa ni faraja. Kwanza tutaondokana na hii kero ambazo na sisi kama mawaziri tunaziona hospitali katika hospitali kubwa, na kila siku tunapata simu kwamba kuna mtu alikuwa anatibiwa hospitali pale jijini Dar es Salaam, amepona, anadaiwa milioni 2, yeye ana 100,000, au mgonjwa wake amefariki. Lakini pili, tunaona kwamba hichi inaweza kuwa ni chanzo kizuri sana cha mapato katika sekta ya afya, kuboresha tena huduma ili tuweze kutoa huduma zilizokuwa bora zaidi, kwa sababu sehemu ya mapato ambayo inapatikana kupitia bima inarejeshwa katika zile vituo vya afya, na kwa maana sasa navyo vinaweza vikaenda vikasaidia kuboresha huduma zaidi, zikawa bora zaidi na kuweza kuwapata wananchi wengi zaidi kwenda kupata huduma pale.
Kwa kauli hiyo ya serikali inatuhitimishia makala ya Haba na Haba kwa leo, tuliojadili kwa nini kuna umuhimu wa bima ya afya kwa kila mwananchi.
Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mwenzangu ni Mohamed Ramadhani Makonda, mimi ni Vivian Pyuza. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.